Kila mahali. Kwa hiyo unakuta kwenye utalii, Dr. Ndumbaro, ukafanye kazi kweli, ukaitumie hiyo sheria yako katika kuhakikisha tunapata pesa. Sio kila siku unachukua ndege za TANAPA na kwenda kustarehe huko. Tunataka kazi. Wizara ya Ardhi tunataka pawe na reforms, ndio maana tumewarudisha wote, ili mkikosea wote mtaondoka wote. Ndio maana katika wizara ambayo wamerudi wote ni Wizara ya Ardhi, waziri na naibu waziri wote mmerudi. Sasa kasimamieni ile sekta ya ardhi kamuvu. Mazuruma mazuruma hivi watu panakuwa na double allocation, haifai. Kwenye Wizara ya Elimu tumemrudisha Ndalichako, tukamleta na mtu mwingine, nafikiri nani? Kipanga huyo. Tunataka reforms vizuri kwenye Wizara ya Elimu. Na kwenye hili nataka mkaanzishe historia yetu, somo la historia liwe compulsory na ifundishwe historia ya Tanzania. Tumesoma mno historia za mbali huko, Mwanamtapa, Othman Dan Fodio na kadhalika, the Mali Empire. Tunataka watoto wetu wafundishwe historia ya Tanzania, na hiyo ndio itasaidia kujenga uzalendo. Watanzania wajue walikotoka, kwa sababu saa nyingine Watanzania vijana wetu hawajui historia ya nchi yetu, hawajui mapambano ya baba wa taifa Mwalimu Nyerere alivyoleta uhuru, hawajui reforms ambazo zimefanyika katika nchi hii, hawajui steps mbalimbali ambazo zimefanyika. Na ndiyo maana inaweza saa nyingine kuwa rahisi, unamuona anatumwa kiongozi wa ambaye yuko planted na watu wengine, yeye kwake ni salama tu. Taifa kama la Tanzania haliwezi likapendwa wakati lina rasilimali za kutosha. Mkishakuwa matajiri, mmeshakuwa maadui na watu wanaotaka utajiri wenu. Sasa inawezekana masomo haya kama historia yanaweza kusaidia kujua jinsi wageni walivyokuja huku na wakawadanganya wazee wetu wakina Carl Peters kwenye mwaka 1880 na kitu, na baadaye wakalifanya nchi yetu ikawa koloni. Wakijua historia itasaidia. Sijasema mkafundisha historia tu, fundisheni na masomo mengine na sayansi pia, kwa sababu dunia ya leo ni ya sayansi na masomo yote. Lakini historia inawezekana ni wakati umefika wa kuifanya iwe compulsory kama Kiswahili. TAMISEMI kuna challenge nyingi, hasa katika matumizi mabaya ya fedha. Kuzunguka Jafo umefanya vizuri sana, lakini kwenye kudhibiti fedha bado. Na nilifikiria sana kukurudisha au kutokukurudisha hapo. Nataka niseme ukweli tuelewane. Kwa hiyo hili la matumizi ni baya. Unamkuta mkurugenzi ananunua gari la milioni 400 na kitu. Fedha tumehangaika nazo kuzipata za CSR. Wananchi watoto wanachangishwa. Unakuta madawati hayajatosha. Nataka kazi yako ya kwanza kwenda kumsimamisha huyo mkurugenzi leo wa Geita. Ndiyo kazi ya kwanza ukaanze nayo, na utume watu wafanye uchunguzi matumizi ya ovyo ya namna hiyo. Hamwezi mkapata fedha, badala ya kwenda kununua madawati unakwenda kununua gari la kutembelea.
Lenye thamani kubwa. Kwenye taratibu za utumishi zinazungumza kila level na magari gani. RC wa Geita hana gari hilo alilokuwa nalo mkurugenzi, wakati fedha zimetolewa kwa ajili ya kupeleka huduma kwa wananchi.